Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ali Shaaban Kamwe, ni msemaji wa klabu ya Young Africans, na hapa nasimama na kofia ya mwenyekiti wa wasemaji nikiwawakilisha wadogo zangu wote katika jambo hili, kwa sababu jambo hili lina Mwenyezi Mungu mbele yake, na sisi ambao tumepewa nafasi au fursa ya kusema, basi jambo la Mwenyezi Mungu tunataka tulisemee kwa sauti kubwa kulikweli. Mlango ambao msemaji hapa mwenzangu Sheikh Tembo amenipitisha ni mlango wa kuzungumzia zawadi. Na hapa ieleweke ndugu zangu wa Tanzania na Waislamu wenzangu, zawadi hizi sio za washindi watakaoshinda, maanake imetangazwa hapa kutoka kwa mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an.
Naam.
Kwa hiyo ukisikia zawadi haimaanishi zawadi pekee kwa wale ambao watashiriki na kushinda. Zawadi ambazo nakwenda kuzizungumzia hapa zinatuhusu sisi ambao tutahudhuria kwenye hafla hii. Sisi ambao tarehe 23 insha Allah saa 12 asubuhi tutakaoingia Benjamin Mkapa kama watazamaji, ndio zawadi hizi zitatuhusu. Na sio zawadi tu za kupeana kwenye vibahasha bahasha ukajulie nyumbani, hapana. Zawadi zitakazoonekana, na hapa nitazitaja. Tunazo zawadi za simu ambazo hizi idadi yake atakuja kuzielezea vizuri hapa Sheikh Tembo, lakini tunazo simu za kutosha za kutoa kwa wahudhuriaji wetu. Lakini tunazo pia bodaboda za kutosha kutoa kwa Watanzania wenzetu ambao watahudhuria. Mbali na bodaboda tuna bajaji. Kiachilia bajaji tuna zawadi pia ya gari. Yaani bodaboda, bajaji, gari. Zote hizi ni kwa ajili yetu ambao tutajaliwa kuhudhuria Benjamin Mkapa tarehe 23. Sasa kumekuwa na maneno maneno kidogo Sheikh Tembo.
Naam.
Sasa mambo ya zawadi vipi tena? Zawadi jamani, ukiitwa tena Uislamu sio tena Uislamu tena tukae tu, sio Sheikh? Uislamu unahusisha pia riziki, na hii ni fursa ya Mtanzania mwenzetu, Muislamu mwenzetu kupata chanzo cha kumpatia riziki.
Naam.
Riziki imetajwa kwenye Qur'an, Sheikh, itakuwa itafutwe.
Ni kweli sana.
Kipata pale bodaboda yako unaweza kujiajiri au kumpa mtu akuletea riziki nyumbani. Hivyo hivyo kwa bajaji, hivyo hivyo pia kwa gari. Kasema gari hili mimi nalitumia kama sehemu yangu ya kutafutia kipato, nikapata riziki yangu na familia yangu. Kwa hiyo Uislamu Sheikh haujatufungia tu mahala kwamba ukisikia zawadi basi unaanza kuwa na wasiwasi. Hii ni fursa pia, na nimpongeze sana Sheikh Kaporo kwa hili wazo. Nimpongeze sana Sheikh Kaporo, nimpongeze pia na kamati nzima kwa kuja na wazo hili la kuhakikisha watakaohudhuria Benjamin Mkapa wanapata pia zawadi. Lakini mbali ya zawadi hizo ambazo zimezitaja, tunao zawadi nyingine mbili kubwa. Mojawapo ni safari ya kwenda Umra na safari ya kwenda Hija.
Watu wanne hija.
Watu wanne wataka kwenda Hija. Na hapa kwenye safari ya Hija hapa Tanzania tuelewane kidogo. Safari hii kwa hawa watu wanne ambao watakajaliwa kushinda, safari hii imedhaminiwa na mfalme wa Saudi Arabia,
King Salman.
King Salman. Kwa hiyo safari ni ya kifalme, sio safari ya kuvunja kuni, safari ya kifalme kweli kweli. Kwa hiyo nitumie na mimi kwa maneno machache Sheikh Tembo kuwaomba Watanzania wenzangu, kuwaomba Waislamu wenzangu, tukijaliwa uhai na afya njema, siku ya Jumapili saa 12 asubuhi tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa. Mbali na faida ya thawabu utakayoipata kwa kuisikiliza Qur'ani ikiwa inasoma, Lakini pia kuna faida mbalimbali ya zawadi ambazo nimezielezea hapa. Kwa hiyo niwaombe sana, muda ni kuanzia saa 12 asubuhi, magari yatakuwa wazi, na mwisho ni saa 7 mchana. Kwa naamini mtakuwa mmeisikia sauti yangu wa Tanzania wenzangu, na inshallah tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya tarehe 23.
Ibn Jazar